Wahudumu wa bodaboda katika mji wa Mumias wanalalamikia kudorora kwa biashara yao na hali mbaya ya uchumi baada ya walimu, wanafunzi na watu kutoka sekta nyingine ambao zimeathirika na janga la korona kujiunga nao.
Tunahangaika sana. Saa hii wamama wanalia hawana pesa, wababa wanalia hawana pesa. Alafu saa hii serikali imejua korona iko, saa hii hatuna hata biashara mzuri, nayo imepandisha mafuta, saa hii imefika 101. Sasa tujui faida ya pikipiki ni nini, tutafaidika na nini? Kitu yenye wanatuletea saa hii ni mask, na hizi mask siku hizi ni pound pound hapa.
Na kutokana na pigo la korona, idadi ya wahudumu wa bodaboda imeongezeka hata zaidi baada ya watu kutoka sekta nyingine ambazo zimeathirika kukosa la ziada ila kujiunga na sekta hii.
Hii kazi yetu tulikuwanga unabeba mtu pengine kufika Matawa ama kufika hata Shanda unabebea 100, lakini wakati korona ilikuja, hata walimu watu kutoka mbalimbali walikuja, tukaungana pamoja na sasa uchumi imerudi chini kabisa, wameharibu bei.
Na sasa sijui hao walimu hawalipwi mshahara ama wanalipwa mshahara, kwa sababu pia wao wamenunua pikipiki wanakuja kwa bodaboda. Wengine wameenda wamekopa pikipiki hapo kwa watu credit, wamekuja kwa bodaboda. Sasa bodaboda tumekuwa hata watoto wa shule pia wako kwa bodaboda. Sasa sisi wenyeji wa bodaboda hatupati mkate wa kila siku, watoto wetu wanakula sukuma na lukubi kila siku.
Kwa sasa wanalazimika kung'ang'ania wateja wachache na hata bei ya usafiri kuharibika, lakini wanasema kuwa angalau nusu mkate kuliko kukosa kabisa.
Sasa customer alikuwa anaenda Shanda na 100 mtu mmoja, saa hii ukipata customer anakuambia ako na 50, mwingine hata anaweza endea 40, ukikataa mtu hata anaendea na 30, kwa sababu tuko wengi kwa barabara, kazi hakuna. Unapata unatoka nyumbani asubuhi unarudi nyumbani na shilingi 150.
Ile kitu tuko nayo shida sana hapa Mumias, kwanza ni mabarabara. Kwanza barabara ya kutoka hapa Mumias kwenda Matawa Indangalasia iko na vumbi. Ukibeba customer anakuambia kufika Indangalasia 50 na iko na vumbi. Customer anakulia ana pesa na tuko na vumbi nyingi kwa barabara sana. Ukiangalia barabara ya Imanga iko na mawe. Hii miguu inatoboka kabisa. Inatoboka ukienda kutoka hapo ukienda Imanga kufike Msanda, ukirudi hapo uko na panja kwa mguu wako wa pikipiki. Unatumia karibu 300 kutengeneza na umetumia shilingi 100 kwenda huko.
Wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia wakati huu mgumu.
Kitu yenye ningeomba serikali itusaidie sisi wanyabiashara waendeshaji wa pikipiki.
Licha tunajua kwamba kuna corona, lakini pia waangalieko wananchi wa chini, haswa sana waendeshaji pikipiki wa Mumias. Tunahangaika sana, kazi imekuwa ni shida kujimudu sisi wenyewe, na tuko na mafamilia na tumetegemea hapa, hatuna kazi nyingine ya kufanya.
Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.